Baba wa mbinguni, Mungu mwenye uweza, mfalme wa falme, ninakuinua, ninakutukuza. Wewe ni mwema, ni mwema sana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ninanyenyekea chini ya nyayo za miguu yako, maana unastahili, maana unaweza, jemedari mwema. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya majira masaa haya na kwa ajili ya kibali ambacho umenipa mbele zako Yesu, kufikia watoto wako kwa njia tofauti, ili kuwaeleza kwa habari zako na kuwatia moyo waliovunjika moyo. Asante Bwana Yesu, maana unaweza, unatosha. Asante maana utaponya, utainua, utatenda, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja tena ili tusome neno la Mungu, na leo neno la Mungu litatoka katika kitabu cha Zaburi 91. Zaburi 91 pale ndio tutakaposoma neno la Mungu. Zaburi 91 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuyo adhuhuri. Ijapokuwa watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya neno hili limekuja kwa ajili ya watu wanaoona kwamba wamefika mwisho, kwamba kazi haziendi, biashara haziendi, maisha yaendi, ndoa haziendi, afya zimedhorota. Lakini Biblia inasema wazi kwamba hautaona hofu ya usiku, hautaona hofu ya usiku. Yaani usiku ni nini? Kuna matisho mengi, kuna uharibifu mwingi, kuna hali ambayo unaweza ukawa unapita, unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Kuna hali ambayo unaweza ukapita, ukaona kwamba hata maombi unayoomba hayasikilizwi, hata ukaona hata mfungo unaofunga ni bure, ukajikuta umekata tamaa. Lakini leo Mungu anazungumza na wewe uliyekata tamaa. Mungu anazungumza na wewe ambaye umekataliwa. Mungu anazungumza na wewe ambaye huoni mbele yako, unaona giza. Maandiko anasema hautaona giza wakati wa usiku, hautaona hofu wala mshale urukao. Kwa maana gani? Hata kama watatupa mishale ya kukuumiza, hata kama watatupa mishale ya kukusababisha uharibikiwe, uchanganyikiwe, hata kama watatupa mishale kwako ili wakudunge nayo, maandiko yanasema hautaona hofu wala hakuna silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako itakayofaulu. Kwa nini neno la Mungu linasema hivi? Ni kwa sababu aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Mungu atakuficha katika mbawa zake, katika uvuli wake. Daudi akasema katika Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Aliamini ya kwamba yeye Yesu yuko pamoja na yeye. Aliamini katika hali ngumu, aliamini katika hali ya dhiki na adha. Hata Paulo akasema ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza kukataliwa, nimejifunza kukaa njaa. Katika Wafilipi 4:12 pale ukisoma, kuna mambo mengi Mkristo anapitia, kuna mambo mengi Mkristo anayaona na anapita, anashindwa hata kuelewa au kujua atafanya nini. Ninazungumza na wewe uliyekata tamaa, nazungumza na wewe unaoona kana kwamba Mungu yuko mbali. Mungu hayuko mbali. Biblia inasema ya kwamba katika Yeremia 23 mstari wa 23, kwa maana mimi ni Mungu niliye karibu sana na wala si Mungu niliyeko mbali. Ni jambo gani mwanadamu atalifanya niache kuliona? Kwa sababu mimi ni Mungu niliyejaa kila mahali. Hata Biblia inasema katika Isaya ile 6 ya kwamba Isaya Alimuona Mungu akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Mungu yuko hapo ulipo kwenye hiyo shida. Mungu yuko hapo ulipo kwenye hilo tatizo. Mungu yuko hapo ulipo katika hiyo huzuni. Mungu yuko hapo ulipo katika huo uchungu. Mungu yuko hapo ulipo katika hali unayoipitia. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Sauti hii inazungumza na mtu aliyekata tamaa. Sauti hii inazungumza na mtu anayeona amefikia mwisho. Sauti hii inazungumza na mtu ambaye anaona kwamba hawezi tena, hana msaada popote pale. Biblia inasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe. Mungu hataacha mguu wako usogezwe. Ndiyo, kuna wengine wanatamani mguu wako usogezwe, kuna wengine wanatamani hicho kiroho chako kife, kuna wengine wanatamani uangamivu wako, kuna wengine wanatamani kuona wewe ukilia kila siku, kuna wengine wanatamani kuona hauna kitu chochote. Ijapokuwa Daudi akasema ya kwamba ijapokuwa niliwaombea mema, maombi yangu yalirudi kifuani kwangu, kwa sababu wao nilipougua walikuwa wakinicheka. Bwana asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu unaoishi nao wanatamani kuona ya kwamba haufiki mbali, ijapokuwa wewe unawaombea wafike mbali, ijapokuwa wewe unawatendea mema, ijapokuwa wewe uko kwa ajili yao, umewekwa kwa ajili yao, lakini hawawezi kuona. Nataka nikutie moyo. Kumbukumbu la Torati 7:6 pale inasema, kwa maana wewe u mteule uliyechaguliwa na Bwana, usiogope. Siku ya leo mambo unayopitia ni ya kitambo kidogo tu, hali ulionayo sio permanent, in expiry date. Kwa hiyo usiogope, usiogope, usiogope. Ninakutia moyo wewe ambaye unaogopa maisha, ninakutia moyo wewe ambaye umeomba muda mrefu na uoni majibu. Kumbuka kwa habari Ibrahimu na Sara, aliahidiwa atapata watoto wengi, anakuja kupata moja, lakini katika ulimwengu wa roho na katika neno la Mungu linatufundisha Ibrahimu ni baba wa imani. Kwa hiyo sisi ni mbegu ya Ibrahimu. Mbegu ya Ibrahimu haiwezi kufa, haiwezi kuoza. Wewe ni Ibrahimu wa leo. Mungu anazungumza na wewe katika hali yako ulionayo. Yamkini watu hawakuoni, hawakuelewi, hawakusikilizi, wanakudharau, wanakutemea mate. Si saa ya kusononeka, si saa ya kukata tamaa, si saa ya kujua ya kuona ya kwamba kana kwamba Mungu hayupo. Ni saa ya kukaribia Mungu zaidi. Anasema nanyi nimewapa ujasiri wa kukaribia kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri ulio mkuu. Ni saa ya kumuita Mungu, ni saa ya kumuomba Mungu, ni saa ya kumweleza Mungu, ni saa ya kumwambia Mungu, ni wakati huu ninapita, lakini najua kwa kitambo kidogo utanirudisha tena. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninakuacha na neno hilo kwa siku ya leo. Mungu akubariki unaposikiliza, Mungu akuguse, Mungu akutendee, Mungu akuinue, uone mkono wa Bwana. Keep shining.